Jambo, karibu katika habari za ulimwengu. Langu jina ni Catherine Gobora. Wabunge nchini Ghana wamepiga kura ya kuondoa hukumu ya kifo nchini humo. Taifa hilo lina wanaume 170 na wanawake 6 ambao walihukumiwa kifo, lakini adhabu zao sasa itakuwa ni kifungo cha maisha gerezani. Mara ya mwisho Ghana kutekeleza hukumu hiyo ilikuwa ni mwaka 1993 na imekuwa nchi ya 29 kwa Afrika kuifuta hukumu hiyo na ya 124 duniani kufanya hivyo. Mbunge aliwasilisha hoja hiyo bungeni, Francis Xavier, amesema hukumu hiyo inamfanya mfungwa kila akiamka asubuhi kuhisi siku yake ya kifo imefika, hali ambayo ina athari kisaikolojia. Na rais wa Kenya William Ruto ameweka wazi utayari wake wa kufanya mazungumzo na kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga mara tu atakaporejea akitokea Tanzania kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu. Ruto ameyasema hayo kupitia ujumbe uliochapishwa kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema kuwa atarejea nchini humo leo jioni na kwamba muda wowote yuko tayari kukutana na kiongozi huyo wa upinzani. Hatua hii inakuja baada ya miezi kadhaa ya maandamano ya kuipinga serikali ambayo yamezua taharuki kubwa kitaifa na kimataifa. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Catherine Gobora. Kwa habari nyingi usikose kufuatilia Watch of the Day.